Sisi mkoa wa Manyara tulipata mgonjwa wa kwanza wa ugonjwa wa kipindupindu tarehe 26 mwezi Januari mwaka huu katika mji mdogo wa Mererani, ambapo tulipata kesi ya kwanza ya mgonjwa huu wa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Lakini mpaka kufikia leo tarehe 7 tuna jumla ya wagonjwa 30 ambao wagonjwa 30 wamepatikana katika maeneo ya halmashauri za Simanjiro, Babati mji na Babati wilaya. Kwa halmashauri ya kama nilivyosema ya Simanjiro tulipata mgonjwa wa kwanza tarehe 26 mwezi Januari mwaka huu, ambapo wao walikuwa na jumla ya kesi 10, na katika nashukuru Mungu katika hizo kesi zote ambazo zilikuwa zimetokea katika halmashauri ya wilaya ya Simanjiro, eneo lile la Mererani hatukupata kifo hata kimoja. Na sehemu ya pili tulipata wagonjwa tarehe 6, kuanzia tarehe 6 mwezi wa pili katika halmashauri ya wilaya ya mji ya Babati, ambapo mpaka hivi sasa wao walikuwa na jumla ya wagonjwa 11 na hakuna kifo hata kimoja kilichotokea kwenye hiyo halmashauri. Na halmashauri ya mwisho ambayo imeathirika na ugonjwa ni halmashauri ya wilaya ya Babati, ambao walianza wao kupata kesi ya kwanza tarehe 14 mwezi wa pili, na mpaka hivi sasa wao wana jumla ya kesi 9, na tunasema wale ambao wapo vitandani mpaka hivi sasa ni wagonjwa 4. Kwa hiyo kwa mkoa wetu manake tuna jumla ya kesi 4 ambazo tayari wagonjwa wako wodini katika halmashauri ya wilaya Babati na kwenye kile kituo cha hospitali ya Mwada tumetenga eneo lile. Kwa hiyo mkoa wetu kwa ujumla tuna jumla ya wagonjwa 30 mpaka hivi sasa toka tarehe 26. Na kwa halmashauri ya wilaya Simanjiro mpaka sasa hivi wana siku ya 31 hawana mgonjwa yoyote. Kwa hiyo kwa utaratibu wa kimatibabu manake halmashauri hii imegraduate ya kutokuwa na mgonjwa. Kwa hiyo tunasema yenyewe imefuzu kwa kutokuwa na wagonjwa, lakini isirelax. Pamoja na haya kuna mambo machache ambayo kama mkoa tumeyafanya kwa kushirikiana na watu wa halmashauri. Tumezifikia kuunda timu za mbalimbali za kuhakikisha kwamba kila halmashauri inakuwa na timu za usimamizi wa magonjwa ya milipuko, na tumefanya hivyo katika halmashauri ya wilaya Hanang', tumefanya hivyo Babati DC, Babati TC, Mbulu TC na Simanjiro. Kwa hiyo kwa mkoa wetu zimebakia halmashauri mbili ambazo nafikiri tutazifikia ili waweze kupambana na ugonjwa huu wa mlipuko au magonjwa mbalimbali yanaweza kutokea katika maeneo yetu. Pili, tumefanya usambazaji wa vifaa mbalimbali katika hizo halmashauri vya kuweza kusapoti angalau wanapotokea magonjwa ya milipuko basi waweze kuwa na vitu vya kuanzia. Tumepeleka madawa, tumepeleka vipeperushi vya kutolea elimu ya afya, tumepeleka ndoo za kunawa mikono kwenye hizo halmashauri, tumepeleka vifaa vya kujikinga kwa wale wataalamu wanapokuwa wamefikiwa na wanapokuwa wanatoa huduma. Tumepeleka na pia tumeungana nao katika kutoa elimu na mambo mengine. Lakini pamoja na haya yote, tulikuwa tuna ombi maalum la kwa sababu hapa kikao hiki ni maalum na kimehusisha karibu halmashauri zote za mkoa wako. Tulikuwa tunaomba kwamba zile kamati za afya ya msingi kwenye kila halmashauri zifanyike, wapewe taarifa ya uwepo wa ugonjwa huu wa kipindupindu katika mkoa wetu. Kwa maana hii itakuwa ni hatua nzuri ya kuhakikisha kwamba tunaepukana na huu ugonjwa kwenye maeneo yetu. Eneo la pili ambalo tunaomba liweze kupewa kipaumbele ni maelekezo ya moja kwa moja ya kuwepo kwa ugonjwa wa kipindupindu ambayo nafikiri wewe utatusaidia kuwapa au viongozi ambao wako hapa ili waweze kuyasimamia na kutoa taarifa kule kwenye ngazi za chini ya kwamba kwenye maeneo yetu haya kuna huu ugonjwa wa kipindupindu.